Ali Shaabani Kamwe. Kama kawaida yako.
Nisimame au unakaa?
Fresh. Simama, mimi nataka nione hii kanzu yako inafananaje fananaje. Maana uchelewe kuniambia kwanza shilingi ngapi hiyo?
Hii kanzu milioni kama 3 hivi na nusu.
3.5. Ali.
Sasa unashtuka kwamba haiwezekani mimi kuvaa kanzu hiyo au hii ndio sio kanzu.
Najua hela unayo, lakini hii kweli jamani.
Yani angalia material yake. Iguse.
Niguse.
Iguse, sio kwa ubaya, iguse.
Hapa. Sawa. Sio kwa ubaya jamani.
Gusa material yake.
Sawa.
Gusa material yake.
Mbona unaonyesha kwenye kwapa sasa?
Gusa material, yani kitambaa ukione je ni unaona
Nimeshagusa, nimekiona. Ehe, hiyo.
hii ina gold ndani.
Ni nini?
Sasa uangalie, si uko hapa, yani unavobishana kama mtu yuko mbali wakati uko hapa.
Tatizo yani kujua kama gold iko huko ndani ndo shida inapoanzia.
Utaalamu sasa huo.
Vipi bwana?
Safi bana, kama unasemaje?
Mungu ni mwema, tumekutana bwana Zanzibar.
Alhamdulillah bana, muda mrefu sijakuona pia.
Kwa likizo.
Ulikuwa likizo eh?
Nilitulia tulia kidogo.
Shida.
Nalea baba mtoto, silei mtoto, nalea baba mtoto.
Umerudi unavaa nguo.
Sijui umenielewa?
Umerudi unavaa nguo pana.
Shida iko?
Wakubwa wanaelewa.
Sina maana hiyo.
Niambie bwana.
Safi, safari ilikuwaje kutoka kule Dar es Salaam mpaka hapa Unguja?
Alhamdulillah bwana, safari nzuri kabisa. Tumekuja hapa na chombo safi kabisa na tumepokelewa vizuri. Unajua ukishakuwa mtu mzuri, Zanzibar inakuwa nzuri automatic. Zanzibar inakupokea vizuri. Kwa hiyo tunafurahi tumefika na sasa tunakwenda hotelini pale kwa ajili ya kupata kidogo lunch, alafu jioni majira ya saa 10 inshallah tunaanza safari kuelekea Pemba.
Mipango yenu ikoje?
Mipango huku ni kuja kupambana kuchukua hili kombe la Muungano. Hakuna mipango mingine zaidi ya hiyo. Mashindano haya Yanga tumefika tayari, ukubwa wa mashindano umeshapanda. Sasa hivi nchi nzima.
Na wengine waliofika ilikuwaje?
Sasa mtu kama Masanza si unaona?
Masanza kanusa harufu tu ya mashindano, yaani wa kwanza kufika, wa kwanza kuondoka.
Yaani Masanza kama chafya hivi. Tayari.
Shughuli imeisha, mtolee.
Kwa hiyo sisi tumekuja leo, nafikiri nchi nzima Afrika Mashariki na Kati inajua klabu kubwa iko wapi, wachezaji wakubwa wako wapi. Kwa maana yake tukifika Pemba leo hii, Pemba inakuwa story ya nchi. Pemba inakuwa story ya Afrika Mashariki na Kati kwamba bwana Yanga Afrika wako pale, Dickson Job yuko pale, Stephane Aziz Ki yuko pale. Watu wanaanza kuzungumza kwa ukubwa wake. Kwa hiyo tunaamini michuano hii ya Muungano kwa msimu huu, michuano hii imepata baraka kubwa kwelikweli kwa sababu klabu kubwa na pendwa zaidi Tanzania iko hapa.
Umejuaje kama ndio klabu pendwa zaidi Tanzania?
Inahitaji ramli hiyo Jeni Kishai? Inahitaji ramli kujua kwamba Yanga ndio klabu pendwa?
Kuna timu zingine
Hapana, angalia je ni mapokezi ya Yanga yanavyokuwa kila mkoa ambako Yanga wanakwenda. Angalia namna ambavyo Yanga na mashabiki wake kuna mahusiano mazuri, na Yanga inapokwenda mashabiki wake wanakwenda. Jeni Kishai, Yanga ikifika mahala mashabiki wake wapo. Kuna timu nyingine zinakwenda mahala mashabiki wanatelekezwa nyuma.
wapi na timu gani hiyo?
Zipo Jeni Kishai, zipo. Au kama yani mpaka wasemwe sana ndo wanaanza kuulizana, una passport wewe? Ah, mimi nayo karatasi, ayo haipiti hiyo.
Sasa unazungumza kwa sababu tunajua kwamba Simba ndio kwa South Africa ujue. Kwa mashabiki wa Simba au akina nani?
Timu nyingi hata Mamelodi wako zao Misri saizi.
Si umesema hapa nchini au?
Nakwambia timu pendwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, mpendwa zaidi iko hapa. Kwa hiyo timu nyingine ambazo huwa hazijali mashabiki wake haziwezi kapendwa Jeni Kishai. Kwa hiyo Zanzibar tuipe taarifa kwamba wenye Zanzibar yetu tumefika. Wenye Zanzibar yetu, wenye nuru, wenye kismati cha Zanzibar, tuko hapa Zanzibar. Hapa ndiko mahala ambako Yanga wanafunga magoli bila kusingizia ardhi ya Zanzibar.
Kuna wengine wanasingizia ardhi.
Kuna wengine wamezoea kucheza mechi ardhi ya Mbabadu, wamekuja huku ardhi tukufu ya Zanzibar, ardhi ya Mbabadu vitu havifanyiki, goli linahama. Mambo ya ardhi ya Mbabadu hapa ya kufanya kazi.
Naelekea.
Kwa hiyo hapa mambo ni safi kabisa na watu wana enjoy alhamdulillah kuiona Yanga hapa.
Naona full booster, full mkoko.
Full mkoko, kilichomtokea jana Masanza kimetushtua kidogo. Sio cheza mechi na KVZ, kwa hiyo wao watakuwa wamejipanga, sisi tujipange kweli kweli kuhakikisha tunawasambaratisha, tunakwenda nusu finali, alafu tunakwenda finali inshallah.
Kitendo cha Singida Black Stars kutolewa na JKU imewapa picha mashindano sasa yalivyo.
Unajua Singida walikuja hapa na mawazo ya kucheza finali, lakini hawakujua. Mimi toka mwanzo nilikuwa nawaambia, alifanya mahojiano na kituo kimoja cha habari, nikawaambia miongoni mwa timu naihofia kwenye mashindano haya ni JKU. Wakaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu nawajua, wako fit, Wako na pace na wana wachezaji wazuri. Kuna kijana anaitwa Tarik pale nilimfundisha mimi kwenye mashindano yale ya Samia nini yale sijui ya. Alikuwa mchezaji wangu kwenye timu Mario, namjua vizuri Tarik.
Celebrities.
Funga, yes. Kwa hiyo ni timu nzuri ambayo inatakiwa iogope. Bana achwa je nikishai na wenzangu tunaelekea Pemba unajua sasa hivi.
Tupo pamoja ndugu yangu.
Basi wewe unaenda Pemba nawe? Basi haina shida. Umefikia wapi?
Kila kitu kitakwenda vizuri.
Umefikia wapi?
Utapajwa nyumbani, mimi si nyumbani.
Nataka nikulinde. Au uko nyumbani nataka nikulinde je nikishai. Nikulinde vizuri sasa hivi. Unajua mambo haya. Sio ukafika huko ukapigana na watu. Kulinde vizuri je nikishai.
Sawa. Na kwa wale ambao wanatamani sasa kuja kwenye hii michuano, unawaambia nini mpaka sasa hawajafika?
Wanayanga njooni Pemba jamani, hii ni ardhi tukufu, ardhi safi. Ardhi hii yuko hapa Rais wa Zanzibar yuko hapa Dr. Hussein Mwinyi. Ardhi hii ametoka mama Kizimkazi. Ardhi hii ni safi, ardhi hii ina baraka zote. Kwa hiyo ukija hapa unakuja kuenjoy pia mpira mzuri, mpira safi wa Yanga Afrika. Kwa hiyo niwaambie kesho kutwa inshallah tukutaneni uwanjani kule Gombani.
Na hongera, wananchi wenzako wanakupenda, wamekuchangia bana.
Alhamdulillah.